Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Yaani kuna kitu kimenikaa hapa. Nataka hata nikwambie.
Wewe niambie tu shoga yangu.
Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia natafuta kazi?
Nakumbuka.
Nimepata.
Mm.
Asa pale nilipokuwa nafanya kazi, kumbe kuna kambi ya wasanii pale.
Mm. Wewe usiniambie.
Hii, afu unamjua yule kaka Kamugisha?
Ehe.
Ha, nimemuona shoga yangu.
We. Yupoje hivi alingi?
Unajua yuko smart?
Hmm?
Ni mzuri.
We.
Hu.
Shoga yangu pale usikose kose.
Nimemuona Kamugisha. Mambwende nimemuona, wale wanaochekesha chekesha wale wote tunaonaga kwenye TV.
Mm.
Gwiji sijui. Yaani wote chumvi nyingi, mama.
Mhm. Hey, hadi chumvi.
Uliosema nampenda yule kaka sijui.
We. Hey.
Yupo shoga yangu.
Nitakuwa nakuja kukutembelea shoga yangu.
Ah, ukija pale una hela yako, umenunua ubwabwa umeondoka.
Hey, nanunua naondoka jamani. Hey. Hmm.
Ndio hivyo. Kaja pale, kuna siku kaja Kamugisha, kaja kununua naniliu chakula.
Mhm. Mm.
Mimi tena nikachukua karatasi na nikamwandikia na hapa, nikaenda kumpelekea kimya kimya. Hapo dada ajui, sijui aliniona.
Hata hajakuomba namba umempelekea?
Hey.
Hey.
Kamugisha nampenda sana.
Shoga naipunguza moto kidogo. Ha, mbona upo spidi hivyo?
We dada, umeniudhi sana leo mimi.
Ah, inuka kwanza, inuka.
Wewe umeondoka, mimi nimekuwa tu maandazi mawili kuanzia asubuhi, alafu umeondoka mwenzako, njaa imeniuma sana.
Basi usijali mdogo wangu, sawa?
Eh.
Nimerudi dada yako, tunapika ugali tunakula, sawa?
Ugali na mboga gani?
Na kuku.
Oh, kuku sitaki kwa kuku, sipendi bwana.
Basi bata twende.
Basi labda unipe tu paja. Umenibebea makofi.
Nani tena nipigia? Namba mbona mpya hii? Halo?
Yes, hello.
Naongea nani?
Anaitwa Kamugisha.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha.
Kamugisha? Niambie.
Samahani, nina swali moja kwako. Hivi muda ule ulichokizungumza kuwa unanipenda ulikuwa unamaanisha au ulikuwa ni utani?
Yaani Kamugisha mwenzako mimi nakupenda tena sana tu.
Kuwa unanipenda kweli?
Ndio. Kwanza mimi ni shabiki yako.
Ah, okay, sawa.
Yaani nimefurahi sana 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 ulivyonipigia.
Na mimi nakupenda pia.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani mara moja. Nikiweka vocha nitakupigia.
Poa, mimi nadhani kesho ukija kazini tutaongea vizuri.
Aya.
Lover, oh, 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 oh. You so beautiful, beautiful. I no go lie, you are my number one. I no go lie, you are my lover.
Da, dada anamaanisha kweli ujue. Nimeokota dodo chini ya mnazi.
You are my heartbeat, biru, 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 my heartbeat, biru, biru, biru.
Ah, mwanangu Kesto.
Naam.
Yule mtoto wako mtundu sana yule.
Ah, Junior.
Ah, Junior mtundu sana.
Eh.
Sikaja pale na mama yake katika kijiji chetu cha bodaboda.
Eh.
Oh, mama mimi nataka nikae nyuma.
Alikuwa anatoka shule ndo anaenda.
Mama pale sio kwa anaenda wapi kwa sababu alibeba kifuko, vinahisi labda wametoka katika mishemishe zao.
Aha.
Anamwambiaje? Mama mimi nataka nikae nyuma.
Eh.
Sasa mama anambia utakaa nyuma utaweza mtoto wangu kaa mbele.
Eh.
Mistaki, mistaki. Ah. Nikola sasa mtoto jamani huyu.
Junior mtundu. Junior.
Alafu nisikize mwanangu.
Mm.
Si unampata yule demu pale anapouza chipsi pale. Yule mweupe mweupe kwa nani pale?
Kwa kungu.
Kwa Kungwi.
Nani Maria?
Ah ah. Achana Maria. Yule demu mzuri mzuri yule mweupe.
Ah, yule mgeni.
Yule mgeni anauza chipsi anajilemba lemba.
Yule anaitwa Kisula yule.
Oh, ile ni pisi.
Ah.
Ah. Mwanangu kwanza cha kwanza nimeisalandia sio poa.
Eh.
Yaani nimeisalandia kiasi cha kwamba muda mwingine utakutana pakia abiria naenda naye Mwenge nikirudi napata 5,000.
Mm.
Akifika pale niwekee chips za bukujelo, niwekee na maji yangu buku tatu nzima mseleleko.
Mm.
Ah.
Kwa hiyo imekuwaje sasa mwisho wake?
Mwisho wake ujue umeja kubanako.
Mm.
Maria.
Maria kafanyaje sasa?
Ah. Wewe unadhani mtu kama mimi brother man hivi nilivyo mwanangu na bodaboda nitaacha mtu mtaani?
Hako huko pale kwa Maria huyo tayari shapita.
Kitambo. Na Maria ndo anafanya mpaka mimi nakosa jambo.
Ah, sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia nyewe vijana wangu kwa yule mtoto wote mmeshindwa, si ndio? Shida yenu hamna hela.
Ah.
Hela nyewe hamna. Umemwona yule Jisula, umemwona yule Kisula, umemwona yule? Yule pale yule. Kwa sababu mimi ninavyokuambia hapa mimi nishaanza kupitisha ndogo ndogo zangu. Yaani hapo wenyewe nimekutana na Kungwi nishamwambia.
Ah.
Nishamuelekeza kwamba Kungwi mimi mtoto huyo Kisula mimi namuelewa. Sijui unanielewa. Sasa yule action ya kwanza mimi hata hela zile za ofisi zile pale naendaga nazo, naenda nazo pale zipo hivi zimevimba hivi. Dadi mwanangu, yule mtoto mimi nambeba mchana kweupe.
Oa.
Alafu unipinge.
Sikupingi. Sikupingi.
Alafu kama unavyojua, unajua mimi mademu wanaolingalinga, alafu washikaji wengi wameenda wamekosa, usijui kama mwanangu kaenda kakosa nini, mimi nikimpata lazima nimrekodi. Yaani mimi mwanangu utaona. Tukija tena hapa kama tutakaa Mungu bariki, mimi nakuoneshea picha zake.
Nisikilize sana nikwambie.
Mm.
Yaani ukizunguka kote kuna dogo pia ndo nuksi kinoma noma.
Mm.
Kwanza utambue pale demu akamgisha. Yule msanii alikuwa amehamia pale kwa mzee Mwilu pale.
Ah. Wewe sikia nikwambie, sio kila unachokiona ndo kipo kama ulivyokiona ndugu yangu. Umesikia? Yule Kamugisha mwigizaji. Mimi naishi maisha halisi. Sio unaelewa? Alafu yule Kamugisha mtoto mdogo tu. Yaani labda angekuwa nani ujue? Yaani pale labda angekuwa yule bosi wao mzee Mwilu, mimi ndo ningekuwa na hofu. Yaani yule Kamugisha nani Kanumba?
Sema yule pale yule kama ikitiki ruti zote aende wapi aende wapi mimi.
Eh. Eh. Baridi dadi.
Oa.
Tuhesabu magoli kwanza sasa hivi. Ah, Kungwe.
Kwanza naomba usinichoke kwa jinsi ambavyo ninavyokusumbua sumbua. Afu cha pili, na imani kabisa katika umri wako uliokuwa nao haya mambo ni ya kawaida sana. Najua umeyazoea. Shida yangu kubwa yule mtoto, kia nikimwangalia namuona ana changamoto. Na changamoto kubwa ambayo mimi naiona kwake, simu anayotumia naiona haifanani kabisa na yeye jinsi alivyo.
Kumbe wewe unajielewa. Yaani mimi mwenyewe ninavyokaa naye pale, namuona kabisa ana changamoto ya simu. Maana akiona mtu na simu kubwa anachungulia, yani maana yake anatamani hivyo vitu.
Anachungulia.
Na kama utakuwa utalifanikisha hilo swala, wewe mbona mchomoa?
Sasa mimi nimeshaijua, afu mimi nataka nipige kisu kwenye mfupa, yani kisu kigonge mfupa pale pale hitaji lake lilipo ndo mimi nampa hilo hitaji. Mimi nimemletea simu. Nimemletea simu hii inamfaa hii.
Safi sana.
Kwa hapo unaniambia hapo kila kitu
Yaani hapa nina uhakika hachomoki.
achomoke.
Anavyopenda mambo mazuri haya. Yule mbona wa kwako?
Kungwi, mimi nataka unisaidie. Yaani pambana uwezavyo, unisaidie kupitia yule mtoto. Yaani mimi nakuahidi kama utanifanikishia vile ambavyo nataka, mimi kuna asilimia fulani wewe utafurahi. Hiyo acha masuala ya hela kungwi.
Unasemaga tu alafu mnakuwaga mnaingia chooni ukiniangusha.
Mimi siwezi, mimi nitakuangushaje? Si unajua tena mambo ya hela yadanganyi. Mimi yule Kisura nikimpata nitampendezesha. Umeona yule mzuri? Yaani yule atakuwa mzuri mara mbili yake. Afu na wewe pia kwenye ule msingi wako kama utayumba nini, mimi nitaclear. Wewe si unajua mambo ya hela tena yaongopi.
Sasa nikuibie siri. Yaani ule hapa Dar es Salaam hakuna sehemu yote anaipajua.
We.
Yaani anapajua pale pale, nikimtuma kama pale, akienda mara moja anarudi.
Bado mshamba.
Yaani ni mshamba wa hali ya juu, sikubabaishi ile rangi. Alafu kingine yule ndio anategemewa kwenye familia yao. Yaani pale yani hawezi kufanya chochote, mimi ninachomwambia lazima akubali. Akikataa si najua nitamfukuza. Na kwao wataishi vipi? Huyu Kisula ana bahati sana ya kutongozwa. Na usipoangalia utampoteza.
Anaonekana.
Lakini huyu Maria hata kutongozwa hatongozwi. Ana kichwa kigumu yule dada.
Kungwi.
Basi sawa.
Fanya hivyo sasa, usiniangushe.
Poa baba. Haya.
Usiniangushe kungwi.
Siwezi kukuangusha.
Basi poa.
Kisula, yaani una nyota kali wewe msichana.
Kwa nini dada? Kwa ajili ya upishi au? Maana niko vizuri kwenye kupika.
Sio kwa sababu ya upishi, yani hapa kila anayekuja unayemuona anakufuata wewe. Unajua customer amenipa mzigo wako. Amenipa mzigo wako. Yaani kilio chako chote kilichokuwa unalia masuala ya simu, sio nini, ukiona wezio si unaona ya wivu. Mzigo wako hapa mama.
Hivi dada, nikwambie nini ili unielewe? Sitaki hiyo simu. Kamwambie haitaki.
Kweli nimeamini. Yaani simu kama hiyo dukani 250,000 300,000 unaikataa wewe dada. Hivi una akili kweli wewe? Wenzako wanakesha makaburini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Simu ya shilingi 20,000 haipati. Wewe bahati imekuja tu automatically yenyewe, sitaki hiyo simu. Ha? Hivi ana akili kweli huyu?
Mngejua ninapomchukia huyo mtu. Sitaki hiyo simu.
Ha?
Yaani Kisula utakuja kufa maskini wewe. Ukiwaona wadada wale wako mitaani wamependeza, wameshika visimu vyao, wamepewa, na wewe umekupata riziki kama hii, basi chukua. Kwani kukubali si hiari yako? Kwanza chukua simu, mambo mengine yanafuata.
Dada, huo mshahara wako utakaonilipa ndio nitakapoenda kununua simu ya smartphone.
Au yo Kamugisha ndio anakusumbua. Hivi atakupa nini wewe Kamugisha wewe?
Mapenzi.
Kwa kipi alichokuwa nacho Kamugisha? Kwa hiyo mashavu yake alomtuna kama mbuzi. Eh? Au kwa vile viboksa vyake anavyovaa. Dada, hata kama wewe unataka kuonekana kwenye TV, hizo simu zina kamera unajirekodi. Badilika shoga yangu. Msanii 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 bongo. Usanii Ulaya watembelea magari yao makali, majumba makali. Kwa yule chokola hajui hata kuvaa. Kila siku kaptura hii ya pinki hiyo hiyo. Mtaa mzima.
Dada, mbona unafika mbali? Awe na kaptula moja, awe chokola. Nimempenda hivyo hivyo. Dada karudisha hiyo simu, sitaki. He!
He! Yaani hiyo bahati ningeipata mimi Maria.
Mali ya mimi, yani ningeikimbilia fasta, nisingeiacha smartphone kama hiyo. Alafu nimeamini ama kweli ng'ombe wa maskini azai, na akizaa anazaa dume kama ili gumegume. Na umri unaenda, usifikiria unarudi nyuma, unaenda mbele wewe. Utakuja kufubafi hata kutaka nani?
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa nawaza,